Yaani ujue mpaka sasa hivi ilibidi kikao kiwe kimeshaanza, lakini watu hawajafika. Haribiana siku hapa. Shilole mko wapi?
Tupo Shishi Food tunalewa.
Mnalewaje wakati tuna kikao? Ah, mambo gani sasa haya? Mimi nafikiri tuagize tu wakati tunawasubiri.
Leo soda no beer man, we are done.
Soda vipi bwana? Wewe unafikiri tukinywa moja moja hapa inaweza ikaharibu kikao? Mhudumu, hebu mpe maelekezo mhudumu.
Watasambazia mokomoko, moja baridi moja moto.
Mimi nipe ya moto. Oya, agizeni. Gigi.
Napenda safari.
Mpe safari. Oya, mwambieni basi mnachotaka, msimsimamishe tu.
Nataka pombe, nataka kulewa.
Mpe. Naona ungeleta tu moja moja kwanza ili tuanze kabisa. Japo naona na glasi hizi nazo hazitoshi hizi. Mpe nani, mwambie mhudumu.
Mhudumu, ongeza glass.
Bwana. Tutakaa tunasubiriana tu muda wote. Au kwa nini tusigusie tu kwanza mambo machache, wao watatukuta. Kwa sababu hapa kuna watu ambao mmeanza pombe juzi juzi tu na kuna wengine ambao ni manguli. Mfano we umeanza pombe lini?
Toka vile mudogo sana.
Mnaona? Kwa kuna haja ya sisi kwa sisi kuheshimiana. Sio tu mtu umeanza pombe hivi juzi karibuni tu hivi, unataka kushindana na walioanza miaka mingi kama hao wakina Aslay.
Wenzie tulianza TC.
Maana yake ni watu ambao wamekubuhu. Yaani hawa waagizaji wao wa bia, hata akimwagiza mhudumu unajua anamwagizaje.
Nipe pombe ninywe kama maji we.
Hawanywi taratibu kama hivi. Na kuna wengine hawa hawazinywi pombe kavukavu.
Nikizinywa na shushia na ndumu.
Sasa utashindana nao? Kuna hawa sasa.
Ni kila mitungi lazima cigarette. Nachanganya mirungi na chakida, yes.
Wana uzoefu. Kwa hiyo usishindane na mlevi aliyekutangulia. Na wala usishindane na pombe.
Ukishindana na pombe unataka kuzima.
Usisubutu kushindana nayo. Lakini sio kwamba sasa baada ya kusikia haya ukahisi labda pombe haina faida kwetu. Pombe ina faida nyingi kuliko hasara kwetu. Hebu wape faida moja.
Kwanza pombe ni dawa. Ukiwa na msongo wa mawazo inakuweka sawa.
Hiyo ni moja. Kwa hiyo ina faida kwa nyinyi ambao mnakuwa mna mawazo mawazo. Kwa mfano huyu Diamond huyu kuna kipindi alituambia
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo.
akaanza kunywa pombe. Siku hizi unafikiri hata ana mawazo. Japo mbali na hizo faida jamani, hebu bia ipewe heshima yake.
Asikwambie mtu tutu bia tamu.
Sio kawaida.
Na enjoy japo nikinywa na kunja sura.
Ndio utamu wenyewe. Nimwite waiter. Waiter, mpe maelekezo.
Waiter, waiter, waiter.
Sasa hivi nipe ya baridi. Waze ya mwagizi.
Lete ninywe mbili mbili, lete ninywe mbili mbili.
Sasa hatushindani ka.
Sio unakunywa tu mapombe, unajua nilipa nani?
Unaagiza mbili wakati tumekubaliana zinazunguka moja moja. Afu kuna kitu kingine hiki lazima tuelekezane. Unapojijua wewe unanunuliwa pombe, jitahidi kidogo uwe chini ya bosi, sio eti sasa.
Sawa na kunywa enesi, bosi anakunywa safari.
Hizo ndo walevi tunazikataa hizo. Safi. We mbona umekuja na hela nyingi hivyo?
Nishavunja kibubu na wazaleweje.
Kwamba umepania kulewa leo.
Nataka niwe chakari mpaka muni bebe bebe.
Basi kama ni hivyo tulewe wote.
Leo tulewe mpaka tupepwe.
Mimi mwenyewe watanibeba hapa nakwambia. Lakini ni baada sasa ya kikao. Abdu ndo unafika sasa hivi na unajua tuna kikao. Ulikuwa wapi? Unalewaje siku ya kikao? Au upo serious? Nani waiter? Mpe maagizo.
Oh, zungusha tena.
Kama kawaida yani.
Meza ipendeze, zungusha tena.
Wewe mbona haunywi pombe?
Nimelewa na sijui umenipa nini.
Sasa bia mbili hizi umeshalewa.
Unalewa faster. Mimi ndo kwanza napata starter.
Hamna mlevi hapa. Lakini kitu kingine jamani, kuna watu nafikiri inabidi tuwadhibiti. Mnajua ni watu gani?
Klabu pombe omba bia.
Yaani kwa nini uombe bia? Unatokaje bila hela? Kama hauna hela si upige tu hata pombe kali. Swala si ni kulewa tu.
Kulewa ni kule kule, japo chupa na radha za pombe tofauti.
Kulewa ni kule kule.
Kwa hata nyie mnaokunywa pombe za bei msituchukulie poa, sisi tunaokunywa hizi loko.
Na munao kunywa Hennessy sisi wa savana, msitupandishie sauti.
Wote tunalewa. Lakini cha msingi hakuna kuombana bia. Labda mtu ajisikie sasa mwenyewe akupe ofa. Hebu cheers guys. Mbona hawagongi hawa?
Mmechoka eti?
Sasa mbona hamgongi cheers?
Tungi limezidi.
Kama limezidi tusiagize tena. Hebu sister nionje hiyo. Hiyo ni pombe gani?
Sasa mbona unaniomba bia?
Hivi tumesema hakuna kuombana bia. Haina shida. Lakini sasa pombe nazo bwana zina shida yake. Ukishalewa inaweza ikakupelekea sasa kufanya vitu ambavyo we mwenyewe hukutarajia kufanya. Kwa mfano we darasa ukilewa unafanya nini?
Na mwingia msichana na mletea za ujana.
Ibra, we ukinywa pombe unakuwaje?
Mwenzenu nikinywa pombe zinashuka kwa chini.
Naona wengi zinatupelekea kwenye kuhitaji pisi.
Na usishangae ni kila muhudumu,
Hiyo sikushangai, hiyo nakuelewa.
maana nikishalewa lewa kinachofuata peleka moto.
Ndo kawaida. Hii pombe naona imeingiwa nzi ya kumwaga hii. Vipi kaka?
Nani kamwaga pombe yangu? Nauliza.
Si imeingiwa nzi ndo maana nimemwaga. Ni swala tu la kuagiza nyingine.
Waiter, waiter, ongezea another round.
Bora umeagiza. Tuanze kugombana hapa kisa bia jamani. Lakini kitu kingine jamani cha kujirekebisha ni kwenye kulipa bili pale. Kwa sababu kuna watu hapa mwanzoni unakuta tunakunywa.
Wakati wa kulipa bili sina chochote.
Huo ushamba ndo hatuutaki huo. Yaani mlevi inabidi uwe ni mtu wa kujitoa. Ukiona mwenzio anakunywa kwa kusuasua, unamkaribisha, unajua unamwambiaje?
Kitaka jiunge na mimi, kama ni pesa we kunywa tanunua.
Namna hiyo. Lakini hiki kikao cha leo jamani kimekaa kinyonge sana. Hata pisi. Mimi nafikiri tufanye kikao kingine kesho. Japo hicho kikao cha kesho jamani sasa tuhakikishe kwenye kikao kuna kuwa hata na nini
Watoto wa Kario, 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 Kario.
wa kutosha, au nakosea
Hata kwa hapa fiti bila dem.
kabisa?
Mimi napendega kulewa lewa, bebe ni kuwe na mtoto toto.
Wewe sasa ndo utavaibu na mimi, kwa sababu mimi bila watoto hata pombe hazishuki. Ina maana hata we Baisa mzee watoto leo hauna pisi. Zipo.
Nje kuna dem, ndani kuna dem, kwenye gari kuna dem, najigawa vipi?
Si unazigawanyisha kwa masela. Kama huyo wa kwenye gari huyo ungekuja naye tu eti
Kama mifuko imetuna we mlete njoo naye.
amlete. Japo pisi zingine ni za kuzivumilia kwa sababu zikilewa zinakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Mfano wewe Ivani, Paula kakilewa kale kanakuwa na tabia gani?
Kana cheka cheka.
Unaona? Konde Brianna akilewa anakuwa na tabia gani?
Anaimba na kucheza ngoma zote.
Hadi singeli ni kazi
Ila wengi wakilewa huwa zinashuka chini.
kawaida. Na hao sasa mimi ndo nawataka. Wewe demu wako akilewa anakuaje?
Chopans bia mbili tayari yameshawaka, anawaza gesti kwenye vichaka.
Acha bwana.
Akilewa anatapika, anatoa siri za ndani, ila wimbo anakatika, anakojoa hadharani.
Huyo hatufai huyo. Hiyo sawa. Hiyo hapana. Yaani mimi sitaki nileweshe pisi afu inaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu, alafu kesho sasa unaisikia.
Sikujua jana nililewa.
Hizo mimi ndo sizitaki. Konde taratibu sasa utazima.
Nijizima na jeni humu humu.
Haya. Lakini kitu kingine wazee, unapokunywa pombe hakikisha una uhakika na asubuhi yako.
Asubuhi supu, sio supu tu, supu ya kuku.
So unaamka asubuhi unaanza kunywa chai na mkate. Hii ni bili. Oya wazee. Sasa we mbona unainama?
Mishalewa, niko chakali nishalewa.
Sasa umelewa wakati kuna vinywaji hapa inabidi vilipiwe.
Vyote vimelipiwa.
Vimelipiwa wapi wakati bili ndo hii imekuja? Oya.
Usiniguse, usinitachi.
Nisikuguse vipi wakati inabidi tulipe bili? Nani oya?
Usinishike bega niache.
Sasa haya ndo mambo ambayo mimi nilikuwa siyataki haya. Sasa wewe unanisimamia nini?
Nilipe nisepe, nilipe nisepe.
Hebu kelele na wewe, nikulipe nikulipe.
Baba bako.
Hamna brother.
Baba bako.
Hamna.